Leo tunakianza kitabu cha Yohana wa kwanza. Tutakuwa katika mlango wa kwanza na kichwa cha somo la leo kinasema Yesu ndiye neno la Mungu. Yesu ndiye neno la Mungu. Unaweza ukasema vile vile kama kichwa hicho, lakini kukifafanua zaidi unaweza ukasema huwezi kumtofautisha Yesu na Biblia. Amina. Kama tulivyosema tunaanza vitabu vya Yohana vile vinaitwa nyaraka za Yohana mwishoni mwa Biblia kwenye Agano Jipya. Na vile vitabu cha kwanza kina milango mitano, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili na mlango mmoja, na Yohana wa tatu ina mlango mmoja. Vitabu kwa neema ya Mungu tutavisoma kwa pamoja. Tunatoka mlango mpaka mlango mpaka tutakapomaliza hiyo milango. Jumla itakuwa milango saba. Yeah, milango saba. Nataka humo kwa kipindi kirefu kwa sababu kuna milango mingine tutakuwa tunaifundisha labda mara mbili au mara tatu, yani kwa sababu maandiko ni mengi kwenye mlango mmoja. Kwa mfano mlango wa wiki inayokuja mlango wa pili. Leo tutasoma mlango wa kwanza wote tutamaliza, mistari iko 10, sio mingi. Vitabu hivi vya Yohana. Vitabu vya Yohana kama ilivyo Injili ya Yohana. By the way, huyu ni Yohana yupi? Maana kwenye Biblia kuna Yohana wengi wengi. Lakini kuna Yohana wakubwa wawili kwenye Agano Jipya pale mwanzoni mwa kazi ya Injili ya Kristo. Kuna Yohana Mbatizaji aliyeelezwa katika zile Injili hasa zile zote nne. Yohana Mbatizaji bini Zakaria na mama yake anaitwa Elizabeth, sio huyo tunayemwongelea sasa. Kuna Yohana mtume nduguye Yakobo, wana wa Zebedayo. Jina lao jingine ilikuwa kwenye kitabu cha Marko walikuwa wanaitwa wana wa ngurumo. Watu walikuwa wapiga kazi kweli kweli, ngurumo, radi, watoto wa radi. Huyo ndo Yohana mmoja wapo, na vile vile ndo anaitwa Yohana yule rafiki wake sana Yesu, yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu, anaelezwa kwenye kitabu cha Injili ya Yohana. Na huyu ndiye aliyeandika Injili ya Yohana, ina milango 21, tulishaimaliza kuihubiri na tunaendelea kuihubiri vile vile katika maisha ya kila siku. Lakini ndiye pia alionyeshwa ufunuo ule wa milango 22, na leo tunaona vitabu vyake vingine vitatu. Hoja zake zinafanana. Hoja zimo kwenye hivi vitabu. Ni vizuri tujifunze Biblia kama shule. Muda wa kuhubiri upo, na kuhubiri na kufundisha vitu vinakaa vinaenda pamoja. Haina tofauti na mtu unamkuta anakula na kunywa pale pale. Ndio vinaenda vizuri. Kwa hiyo tunahubiri na kufundisha. Maana tunaenda hata kukichimba kile kitabu mazingira yanayokizunguka na nini. Kwa hiyo tunaona Yohana hizi nyaraka, nyuma kidogo tulikuwa tumemaliza vitabu vya Petro wa kwanza na wa pili, ilikuwa na milango pia nayo yenyewe kwa milango minane. Petro zote mbili. Lakini leo sasa tunaanza na huu mlango wa kwanza. Hivi vitabu vya Yohana, hizi nyaraka, hoja zake kubwa ni nini tunapoviendea hivi vitabu? Hii milango saba, mitano na mingine miwili. Hoja kubwa tutakazoziona mle ni kusisitiza uungu wa Yesu Kristo, tabia yake, kazi yake ya wokovu, ya uokozi, kuokoa wanadamu kwa kujitoa na kufa msalabani. Hayo maneno yatasisitizwa sana, habari ya uokovu, lakini vile vile na habari za upendo, kwamba hatuishi kuokolewa peke yake. Ukiokolewa ndio kwa kumkiri Yesu Kristo na kumwamini moyoni ni sawa, umepata kitu kikubwa sana, na yamkini mtu kama kuna kitu cha kupata hapa duniani basi hicho ndio kikubwa cha kwanza. Lakini baada ya hapo neno la Mungu linatutaka tuyaishi maisha fulani ya kumlingana Kristo. Na ukisoma vitabu vingi vya Biblia na hasa hizi nyaraka za Yohana utakuta zote zimeunganishwa katika kitu kimoja kinaitwa upendo. Ni kama mtu mmoja aliuliza Yesu katika Marko 12 anasema Bwana ni ata nani? Sehemu nyingi nyingine. Akasema Bwana nifanye nini nipate kuokoka? Akasema akamuuliza okay, amri ipi kuu kuliko zote? Akasema ni mbili. Moja ni mpende Bwana Mungu wako kwa kila kitu ulicho nacho, na ya pili mpende jirani yako. Kwa hiyo anasisitiza habari za upendo. Ni neno sio jepesi. Wewe kwambie wanadamu hatupendeki. Mna taarifa hiyo? Yes, unaweza kukuta kuna mtu kabisa ana asili ya upendo lakini tukajikuta tumemnyima sababu ya kutupenda. Ndio. Kina mama nisikilize. Sasa hivi kuna akina baba anaenda katika ndoa, anaenda anampenda mkewe na nini, lakini anajikuta anakosa sababu za kumpenda. Hicho kitu kipo. Of course na upande mwingine pia upo.
Kwa hiyo tuwe pamoja kwamba neno la Mungu linasisitiza upendo, sio kufundisha somo la upendo kama huu ni utangulizi, kama somo mahususi. Ni vitu vikubwa: imani, upendo, matumaini, yani mambo matatu. Lakini tuhubiripo kila wakati hili neno kama la upendo, imani, wokovu, ni vitu ambavyo yani unaweza kusema huna uwezo wa kwa sababu ni vingi, ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Ni kiasi kwamba sio kitu ambacho ni kitu kwa lugha nyingine ambacho tutakutana nacho kila wakati. Maana yake utakuwa unakigusa, unakiishi, ongelea na nini, kiasi kwamba huhitaji kukifundisha mahususi kabisa maalum kwa ajili ya upendo. Lakini haina ubaya vile kufanya hivyo. Kwa hiyo mlango huu wa kwanza sasa, hiyo hivyo ilikuwa ni hivyo vitabu vitatu. Lakini mlango wa kwanza kama mlango wa kwanza, hii mistari 10, ujumbe wake mkubwa ni habari za Yesu Kristo kama neno. Leo hii unaweza kuona ni doctrine nyepesi kidogo, Yesu Kristo ndo neno. Mbona kama ni vitu kama vidogo fulani havieleweki. Ni tofauti ambapo ungeweza kusema labda doctrine ya ujio wa pili wa Yesu Kristo, dunia itageuka itakuwa hivi na hivi. Lakini hii mbona kama ni jambo la kawaida? Hapana, sio jambo la kawaida. Ni jambo la msingi, na ukikosa kujua vitu vya msingi umekosa kujua vitu vya maana zaidi. Ni jambo la msingi kuweza kupata hii hoja, hii doctrine, hii falsafa ya Yesu na neno la Mungu kwamba hawaachani. By the way, sehemu nyingi katika Biblia, hasa kwenye Agano Jipya, jina Yesu Kristo amekuwa anaitwa neno moja kwa moja. Tutakuja kuona kwenye kitabu hiki cha Yohana mlango wa 5. Hiki tu hapo mbele kidogo huko mbele miezi ijayo. Au wiki zijazo. Tunaona Yohana wa 5 wa kwanza 5:7 anasema wako watatu washuhudiao mbinguni. Baba, ungesema na Mwana na Roho Mtakatifu, lakini hasemi hivyo, anasema Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Sema katika Ufunuo mlango wa 19, Yesu Kristo anapokuja kutawala miaka 1000 ya mfano, ilitakiwa dunia itawaliwe vipi? Anakuja ana vazi lililoandikwa, yani identity yake kwenye paja lake la kulia limeandikwa neno la Mungu. Hajaandikwa Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, kama Yesu Kristo ndiye anayetuokoa, basi ni neno la Mungu linalotuokoa. Na ndivyo ilivyo. Huwezi ukaokolewa nje ya neno la Biblia. Haipo. Unaweza ukampenda Mungu sana, ukamwimbia sana, ukalala sana, unafanya vitu sana, ukafanya maombi ya mnyororo sana, ukatoa, ukajitoa na unafanya, lakini kama hakuna neno la Mungu linaloingia katika nafsi yako na kuaminiwa na kukiriwa, hakuna wokovu uliotokea hapa. Kwa maana kwamba bila Yesu hakuna wokovu, bila neno hakuna wokovu, ni kitu kimoja. Hem, tuende sasa katika ile mistari. Leo hatutaigaa katika pengine mstari wa tuanze mstari ule wa kwanza. Tushasomewa tayari ile mistari, kwa hiyo tunajua kidogo kilichoko mbele yetu. Lakini ngoja tukifafanue sasa. Mstari wa kwanza anasema lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Kwa habari ya neno la uzima. Ukisikia hayo maneno utaona kwamba anaongelewa kama mtu, kama nafsi anayeshikika, anayegusika, unaweza kukaa naye, unaweza kuongea, lakini linaongelewa pia neno. Kwa hiyo unaona kwamba anaongelewa Kristo, linaongelewa neno la Yesu Kristo. Ni two in one, ni vitu viwili ndani ya kitu kimoja. Hebu tusome tena. Lile lililokuwako tangu mwanzo. Hiyo ni tabia ya Yesu Kristo kwamba alikuwepo tangu milele. Kusoma katika kitabu cha Mithali mlango wa 8, soma Yohana wa kwanza mlango wa kwanza, anasema hapo mwanzo kulikuweko neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo neno akachukua mwili akakaa kwetu. Baadaye anafafanua, anasema habari za wokovu wake alioleta duniani. Kwa hiyo unaona kwamba maneno ni yale yale na maandishi ni yule yule na roho ni yule yule. Lile lililokuwako tangu mwanzo. Kwa hiyo ni habari. Hapo ukiangalia haya maneno ya kwanza ni Yesu Kristo akisemwa katika mwili wake, katika nafsi. Tulilolisikia, unaona kwamba linabariki na kuwa ni neno lake. Kwa sababu kusikiwa Unaweza kumsikia, okay, unaweza kumsikia mtu akiongea lakini atanena neno. Tuliloliona kwa macho yetu. Neno kwa kawaida, katika hali ya kawaida neno halionwi, linasikiwa. Kwa hiyo unaona hapa anamuongelea nani? Yesu Kristo mwenyewe katika nafsi. Tuliloliona kwa macho yetu. Tulilolitazama ni habari hiyo kwamba huwezi kusema nimetazama neno. Tulienda bwana tukakuta mtumishi anahubiri tukalitazama neno. Haipo. Tulimtazama Kristo alipokuwa katikati yao. Na baadaye mwandishi anatuambia kwamba anafanya hivi ili kusudi na sisi atulete katika ushirika ule ule waliokuwa na Yesu Kristo. Hilo neno ndilo linatuleta katika ule ushirika aliokuwa nao Yohana walipokula chakula cha jioni, walipolala na kuamka pamoja, ule ushirika ule. Na sio ule ushirika tu wa duniani peke yake. Inasema katika ushirika udumuo milele mbinguni. Anasema na mikono yetu ikalipapasa. Kupapasa, unaweza kupapasa neno. Labda watu wa nukta nundu zile. Lakini katika hali ya kawaida unayempapasa ni mtu. Ni kitu kichenye ujazo na mwili na nafsi kwa kiasi fulani ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe. Anasema kwa habari ya neno la Mungu. Yaani maana yake anasema hayo yote ninayosema nilikuwa naongelea neno la Mungu. Kwa lugha nyingine nilikuwa naongelea Yesu Kristo. Ndio sababu tunapata kichwa kinachosema Yesu Kristo ni neno la Mungu, ndiye neno la Mungu. Au kwa lugha nyingine unaweza kusema huwezi kumtofautisha Yesu Kristo na neno lake na Biblia. Sasa unasema ujumbe na utumiaje katika maisha yangu? Ujumbe ni ujumbe wa wokovu. Watu wanakuambia wokovu unapita unatoka kwa Yesu. Lakini anakupaje? Je, mimi nilikuwa nimelala nikamwona Yesu anapita amevaa nini? Ana nini? Hapana. Anakuja katika neno lake lililoandikwa. Ndio sababu Yesu wakati mwingine alipokuwa anaulizwa maswali alikuwa anauliza sema imeandikwaje? Yaani huo ukweli lazima umeandikwa. Imeandikwa. Na ndicho alichotumia kumshinda shetani Luka 4:4. Okay, Luka 4 yote karibu sehemu kubwa na Marko 4 vile na sehemu nyingine. Alipofanya kumjaribu Yesu akamwambia imeandikwa. Kwa lugha nyingine hapo ndio foundation, ndio msingi wa kweli. Kwa hiyo Yesu anasema nanyi mtajua kweli na hiyo kweli itawafanya huru. Kwa lugha nyingine tunapojua kweli tunaipata katika neno la Mungu. Ndio matumizi ya hili neno, ndio ujumbe tuliokuja kupata hapa. Kwa hiyo tuliyemgusa na kadhalika. Na ukisoma katika Yohana 1, Yohana Injili 1:1 tusema hapo mwanzo kuwepo neno. Unaona kwamba ni habari za mwanzo, ni habari, lugha ni ile ile. Na mstari wa 14 anasema akachukua mwili akakaa kwetu. Yesu Kristo alipokuja kakaa kwetu, baadaye aliondoka katika mwili lakini aliacha neno lake. Ndilo hili tulilo nalo. Wewe kwambie unapokuwa na neno la Mungu katika kuliamini na Yesu Kristo vile vile kama walivyokuwa naye mitume na wanafunzi wake. Ndicho Mungu alichofanya. Ametuachia ukamilifu wake. Anasema sitawaacha ninyi yatima. Si ndio amesema hivyo? Sitawaacha yatima. Wakati mwingine Mungu ni mmoja kwa maana kwamba anasema nitawaachia roho wangu. Kwa hiyo wakati mwingine tunatoka katika neno. Sehemu nyingine anasema Yesu mwenyewe anasema maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Yohana 6:63. Kwa lugha nyingine tunaweza tukatoka sasa katika Yesu kama Yesu kaingia katika Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo nguvu za Mungu zinatuzunguka. Amina. Nguvu za Mungu zinatuzunguka. Nikwambie, haya maneno tunasema kwa confidence, tunayosema kwa kujiamini. Mganga wa kienyeji, mpiga ramli, mpunga pepo, hawezi akasema kwa kujiamini. Anakuwa kama anapinda pinda na wasiwasi. Kwa sababu nini? Ni mwizi. Mwizi anaweza akakupa kitu, anaweza kufanya nini lakini atakupa katika hofu. Haya yanasemekana wazi wazi na tukitoka hapa tutayatangaza popote pale. Mwenye kutaka kusikia atasikia. Amina. Amina. Hem, tuende katika mstari wa pili. Anasema hivi.
Kwa hiyo anasema tunaongelea habari za Yesu tuliyemshika na kumgusa na nini, lakini anasema tunaliongelea neno la Mungu. Mstari wa pili anasema na uzima huo ulidhihirika nasi tumeona tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Lugha ni ile anasema ulikuwa kwa Baba. Yesu Kristo alitoka anasema nimeshuka kutoka kwa Baba yangu na hamtaki kuniamini. Kwa hiyo anasema akatoka kulita neno, akatoka kumuita Yesu, akalita uzima. Lugha nyingine, ngoja nikwambie. Wokovu jina lake jingine ni uzima wa milele. Mwanadamu yupo kwa nyakati na majira kipindi hapa duniani. Lakini kuna uzima ulioko mbele yao wa muaminio. Hivi wewe unauliza mtu muamini Bwana Yesu Kristo unakuwa umepata hasara gani? Wewe kwa moyo unasema okay, mimi sitaki haya mambo wanayotufahamia kwa sababu ya nini, lakini naogopa kuna hasara. Hebu niambieni hasara. Biashara, mtu unaweza kuogopa biashara kwa sababu unaogopa hasara. Wateja wanaweza asije ukaharibu kama unauza nyanya zikaoza, si ndio? Lakini biashara ni nzuri, nenda kafanya biashara, Mungu akutie nguvu. Na akutie nguvu na nakuombea na wewe ulioko hapo na ulioko mbali. Lakini tuje katika habari za haya tunayosema, habari za kumwamini Yesu Kristo na uzima wa milele aliotangaza. Hebu jiulize hiki kitabu kikoje? Hiki kitabu ndiyo kitabu ambacho kimedumu miaka mingi na kuaminiwa na dunia. Kama kingekuwa kina sio cha kweli, ina maana okay, mtu anakuta Biblia ni uongo. Ngoja kuulize, una akili kuliko watu mabilioni duniani leo? Kuna watu kama bilioni 8. Wale wanaoishi. Kuna bilioni labda 7 zilipita nyuma. Kuna 5 labda nyuma zaidi na mamilioni na nini. Ukijumlisha kwa labda bilioni 30 huko tangu dunia iumbwe. Wote wamekitunza wakakirithisha kwa watoto, watoto kwa watoto wao na nini na vizazi mpaka kipo na kitaendelea kudumu. Wewe unakuja tu hujawahi hata kukisoma unaanza kukidiscredit, kukipinga. Wakati mwingine ni kukosa hekima. Kweli kabisa. Kama kingekuwa hakina maana si kingepotea. Hapa Tanzania mtu anayeheshimika sana si marehemu Mzee Nyerere, si ndio? Baba wa taifa. Saliacha vitabu vingi. Ni vinasomwa sana ya kwamba kuonekana kwamba kwa sababu ni mtu wa heshima, ni kweli ana heshima, lakini vitabu vyake kuna mtu ambaye anavisoma? Hawapo, lakini vitabu alivyoandika Yohana tunavisoma. Vinaokoa watu. Vinaokoa watu. Vinawapa matumaini, ni nuru. Tunaona hapa mbele ataongelea habari za nuru. Mtu anaingia katika giza la maisha, ile neno unakaa nalo linakuganga, linakutengeneza, linakuficha, linakutakasa na nini, unatoka salama. Wewe kwambie, vile vitabu vya Mzee Nyerere haviwezi kukufanyia hicho kitu. Hata siku. Kwa hiyo ni neno la kuheshimika, ni neno la kupendwa, la kutenga muda wako kwa ajili yake. Huwezi kumtofautisha Yesu Kristo na Biblia. Yesu Kristo ndio neno la Mungu. Kwa hiyo anasema na uzima, akaliunganisha na uzima wa milele. Swali nilokuwa nauliza, turudi pale pale. Sikuulizi kwa sababu unapinga au unafanya nini. Nataka tujadili au nilete changamoto kwenye fikira zako kukuongezea nguvu katika imani yako na ya kwangu na wewe unayetufuatilia kutokea mbali. Swali ni ile. Yesu anatuahidi uzima katika neno lake. Uzima anasema yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Na yeye atakayeishi na kuniamini huyo hatakufa milele. Okay, tukiamini hayo ni hasara gani tutakayokuwa tumeyapata? Kwenye biashara unaweza kupata hasara. Na hebu tuchange mtaji bwana, wewe leta 200,000, mimi nitaleta 400,000, wewe utaleta 150,000, tuchange tutengeneze. Unaweza kuogopa kwa sababu unaweza kupata hasara, mnaweza mkatapeliana. Watu wanatapeliana, ndio sio? Lakini huku kuliamini hili neno la Yesu Kristo na kweli yake, ukaamka angalau hata Jumapili ukaenda ukasikiliza kama kweli kuna sehemu anahubiri hiyo, utakuwa umepata hasara gani moja kwa moja? Haipo. Utakuwa umepata faida kubwa sana. Basi nikupongeze wewe ulioko hapa, kwa neema ya Mungu umeweza kufika, sio kwa nguvu zako peke yake. Lakini vile vile ina bidii. Na wewe unayetufuatilia. Hem tuende kwenye ule mstari ule wa. Kwa hiyo neno la Mungu linatupa na uzima wa milele ambao hatuna hasara katika kulipokea hilo na tuna faida nalo. Anasema Uzima wa milele uliokuwa kwa Baba. Ukisikia kitu kilichoko kwa Baba, kwa lugha nyingine unakuwa unaongelea habari za Yesu Kristo, wakati mwingine ndio neno la Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo hatumuoni leo na hatujui hata kaburi lake liko wapi, lakini tunaye katika neno lake. Ukisoma katika Yohana 14:6, Yohana huyu huyu lakini anaandika katika zile zinaitwa Injili. Mstari wa 14:6 anasema, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo anapoongelea habari za uzima anasema uzima wa huyo huyo neno hilo hilo Kristo huyo huyo. Yesu Kristo mwenyewe ndiye alianza kujithibitisha kwamba yeye ndiye uzima. Na sehemu nyingine anasema, sikumbuki kama ni nukuu, sehemu nyingine anasema, ngoja nisome Yohana 5:40 pale. Nikusomee haraka haraka. Siku hizi sipendi wakati mwingine kuingiza mistari mingi, natakiwa napenda kutumia ile ambayo iko kichwani kwa kusudi usipoteze. Lakini tuunganishe pale. Anasema Yohana 5:40 anasema wala hamtaki. Yesu anawaambia watu walikuwa wanabishana bishana. Ngoja nikwambie, anawaambia hata wanadamu leo hii. Mstari wa 40 anasema wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Ngoja nikwambie, dunia inakosa uzima kwa sababu haitaki kwenda kwa Kristo. Yeye mwenyewe anasema, huko anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Ni nani asiyependa uzima? Watu wako tayari kuuza kile chochote alicho nacho lakini apate uzima. Na by the way, tunapata uzima, anasema nimekuja ili kusudi na uzima hapa dunia na kisha wawe nao tele. Tunaongelea habari za uzima wa mwilini ndio, lakini zaidi sana uzima wa milele. Matumaini ya wapi tunaenda baada ya kuvua hili vazi la nje, huu mwili wa nje. Maana utavuliwa eti. Katika vitu ambavyo huwa haviko katika hofu ni pamoja na hilo. Kwa sababu najua Paulo anasema tunajua kwamba tutakapokuwa tumevua hili jengo, anatumia jengo mwili. Anasema tunalo jengo jingine mbinguni ambalo linatusubiri. Miili ya utukufu inaitwa the glorified bodies. Miili iliyotukuzwa, isiyo na mawaa, isiyougua. Na hii miili ilikuwa imeumbwa vizuri, ni dhambi zetu tu zilizoileta. Mstari ule wa Yohana 6:53, ngoja nisome pale, anasema Yohana 6:53. Anasema Yohana 6 anasema basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipokula mwili wake mwana wa Adam na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Sasa hapa kuna dini zinapotoka, zinakwambia kunywa uzima na ni kwenda kiwandani ukafyatua vimikate alafu kaja ukawapa. Na kuna bei pale, sio kwamba unapata bure. Hamna, sicho alichosema, alikuwa anamaanisha neno lake. Humo humo ndiyo aliunganisha na neno. Sina muda wa kusikuwa nimejiandaa kwa ajili ya kufafanua hilo, lakini lile tunalosema ni habari ya neno la Yesu Kristo. Unapolipokula mwili wa Yesu Kristo, kwa lugha nyingine sio kula mikate ya kiwandani. Hata kama itakuwa imefanywa matambiko na kelele na ujanja ujanja na kufanywa hivi na pana, hamna. Ni lile neno lililoandikwa, kulisoma au kulisikia, kuhubiriwa by the way, na kuliamini na kukiri kwa kinywa kuno, kulila, maana yake linazama ndani yako.
Amina.
Na kuna watu ambao wanasikia neno, yule anasema shetani anakuja, analibeba juu juu, analinyakua. Haliingii ndani. Nani yuko pamoja na maneno haya?
Amina.
Hem, tusogee kidogo, tusogee. Anasema Yohana 5:12, na mstari ngoja nao ni usome, ni mstari mmoja mzito sana, anasema hivi. Hapana, huyo. Anasema Yesu anasema mimi, Yohana 5 sehemu fulani sitakwenda huko. Anasema mimi yule ambaye ninamtaka. Maana nikimpima nikaona kwamba imani yake imetimia na nini, ninampa uzima. Anasema hiyo kazi amenipa baba yangu. Kwamba watu wahuishwe wawe hai kwa sababu dhambi zetu zimetuua. Wawe hai Kupitia kwangu mimi, akisema Yesu Kristo mwenyewe. Yaani ni idara yake. Habari za wokovu sio za Mungu Baba. Baba sio kwamba hafanyi na anafanya, lakini anazifanya kupitia katika idara yake, mkuu wake ni Kristo. Kupitia katika neno lake, kupitia katika roho wake, yani katika eneo lake. Na niko pamoja na hili neno. Huo ndio ukweli. Sikuwa na muda wa kwenda kwenye Yohana tena, lakini naweza hata nayo nikaisoma. Ngoja niisome kidogo, mtu asije kafikiri kwamba nimesema sema. Mstari wa 19 wa kitabu cha Yohana Injili, mstari wa 19:5 anasema Injili ya Yohana 5:19 anasema hamwezi kutenda neno mwenyewe, maana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo ameona Baba analitenda. Kwa maana yote atendayo yeye ndiye atendayo mwana vile vile. Kwa kuwa Baba amempenda mwana naye amemwonyesha yote ayatendayo Mwenyezi. Hata kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamuonyesha, ili ninyi nanyi mpate kustaajabu. Maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na mwana awahuisha wale awatakao. Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote. Habari za hukumu kwamba nani anaingia kwenye uzima wa milele, nani anaingia katika hukumu ya milele, ndizo habari za uzima wa milele. Anasema hizo amempa mwana kikamilifu. Na kwa lugha nyingine alitoa katika neno la Yesu Kristo. Amina. Kwa nadhani kidogo tunaweza tukawa tunaelewa. Turudi pale kwenye Yohana Injili, amini nyaraka waraka wa kwanza Yohana mstari wa mlango wa kwanza. Twende mstari ule wa 3 anasema hivi. Hilo tuliloliona na kulisikia. Baada anaenda kusisitiza habari za Yesu Kristo walivyo interact naye. Walimuona lakini wakasikia na neno lake na sasa wanali kwa nguvu za Roho Mtakatifu wanaliandika ili kusudi vizazi na vizazi vilifaidi. Na anasema hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, kwamba tunawaletea na ninyi. Na Yesu alisema nendeni ulimwenguni kote mkaseme hizi habari zangu. Mkahubiri Injili. Ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Anasema kwamba tunawaingiza katika ushirika wa mbinguni kupitia katika hili neno tuliloandika, tulilowaandikia. Na baadaye atasema hapa mbele, anasema hayo yote nimeandika ili kusudi furaha yenu itimizwe. Kwa lugha nyingine, msibaki wakiwa, msibaki wa yatima. Na mstari wa 4 anasema na haya twayaandika ili furaha yenu itimizwe. Okay, ndio msikana nilikuwa nasema. Wewe mwambie tuna na kuomba ujifunze. Hivi tulikufundishana na sisi tulifundishwa na kwa neema ya Mungu. Jifunze kupata furaha yako itimizwe katika mambo ya Mungu. Katika mambo ya Biblia. Hebu niambie kitu kikubwa sana kinaweza kukufunua kwamba kuna mtu unayempenda sana akakupigia simu akakwambia I love you. Kesho na kesho kutwa anaanza akakufunga. Huyo huyo. Ndio sio? Kwani wale watu unaosikia wameuana, sasa hivi watu wanauana katika mambo ya familia zao na miji yao. Hawakuambiana I love you at one time. Wakati fulani hawakuambiana. Waliambiana. Lakini ngoja nikwambie, kuna mmoja aliye mwaminifu neno la Mungu. Na hili vile vile ndio unakuwa ndio msingi sasa hata ukimwambia hiyo I love you unakuwa unamaanisha, kwa sababu Biblia inasema tutapenda kwa sababu tulipendwa kwanza, lakini pendo latoka kwa Kristo. Yaani anakupa kitu ambacho kiko kwake, ndio unaweza sasa kukimiliki na kukitoa kwa watu wengine. No, upendo nje ya Biblia, nje ya Kristo, nje ya neno la Mungu ni upendo ama wa muda ama feki. Tufanye kabisa tupendane ndio. Ndio sababu sasa hivi ukisikia mtu anakuambia, "Aya jamani, nawapenda sina kupenda," wala usiamini sana. Lakini usianze kumtuhumu, lakini usiingie yaani usiingie kingi kirahisi. Mtu anaweza kuambia kwamba nakupenda, ukamwona msingi wako umetoka katika pendo la Yesu Kristo, katika neno lake, huyo unaweza kumwamini. Nani mwenye kusikia maneno? Hebu tuende kwenye yule mstari wa tulikuwa kwenye mstari wa ngapi wa 4 tume. Na haya maneno anayasema Yakiwa ametoka sehemu nyingine kwenye, anasema furaha yenu itimie. Niko na kuomba ujifunze na mimi na sio kama nikuomba ndo kusema mimi ndo nishamaliza, hapana, nakwambia lakini najiambia. Tujifunze kupata furaha kutimizwa katika mambo ya Mungu.
Amina.
Katika kuenda kwenye ibada. Katika kusoma neno. Katika kushirikiana na watu wa Mungu. Wewe niwape mfano, mnaweza msiamini lakini naomba muamini. Mimi labda hapa kuna Bibi Josephina, sio hapa. Huwa hatukuwa na sababu ya kuwa tunawasiliana mimi na yeye. Lakini huwa tunawasiliana sana kuliko marafiki zangu wengi. Wakati mwingine hata na ndugu zangu wa kuzaliwa. Si ndio? Kila wiki lazima tuwasiliane zaidi ya mara labda mara mbili au mara moja. Achana na kuonana kwa simu. Sasa mimi niko hapa kwa profile yangu na kazi zangu na shughuli zangu na umri wangu na mzee na Bi Josephine yuko hapa, hatukuwa na sababu ya kukutana na kushirikiana. Tumekutanishwa na Kristo.
Amina.
Vivyo hivyo na wengine wote pia. Vivyo hivyo na wengine wote pia. Na ninyi pia kwa wengine. Kwa lugha nyingine tujifunze kupata furaha na sio furaha tu peke yake, lakini kuenenda katika mambo ambayo yamejengwa juu ya msingi wa Kristo. Ndio inakuwa ya kweli. Anasema hayo nimewaambia ili furaha yenu itimizwe. Haya maneno anasema kwenye Yohana wa kwanza 1:4, lakini anakuwa aliyeshasema sehemu nyingine, anasema na aliyesema ni Yesu Kristo. Yesu alisema hayo nimewaambieni ili furaha yenu itimizwe. Wewe mwambie ili kusudi furaha yako itimizwe na furaha yangu itimizwe na wewe unayetufuatilia, ili kusudi furaha zetu zitimizwe, lazima tuambiwe na Yesu Kristo maneno.
Amina.
Kwa hiyo lazima tusome neno la Mungu, lazima tuhubiriwe neno la Mungu. Wewe mwambie hapa duniani tungeweza kuongelea habari za furaha kwa muda mrefu. By the way, furaha ni mojawapo matunda 9 ya Roho Mtakatifu. Galatia 5 mwishoni. Tungeweza kuongelea mambo mengi kwa habari za furaha. Leo hii wanadamu wengi wanakosa furaha. Watu wanajitundika. Kwa sababu ya kukosa furaha. Na furaha inakuja na mambo mengine, matumaini, matunda ya Roho Mtakatifu. Matumaini.
Amina.
Hebu tuende kwenye mstari ule wa 5. Anasema na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala agizo lolote wala giza lolote halimo ndani yake. Mungu ni nuru wala giza lolote. Anatoka katika upendo kama upendo na neno kama neno, lakini anakuja katika kitu kingine ambacho ni sehemu ya maisha yetu wanadamu. Habari ya giza na nuru. Hapo ameongelea furaha, matumaini na nini, wokovu, lakini analeta habari za nini? Ya giza na nuru. Hili ni neno, naweza kusema ni neno pia kubwa. Neno kubwa kwa sababu mbele kwenye vitabu vya Yohana hivi, hizi nyaraka, ataongelea habari za Mungu wetu ni nuru, ni nuru, kwamba nuru imo ndani. Na leo ataisema. Kwa lugha nyingine anaanza kutufundisha jinsi ya kuenenda ili kusudi tuweze kuwa na ushirika na Yesu Kristo. Kwa hiyo nikwambie, mtu unapokuwa unatembea katika giza, ushirika na Yesu Kristo unapungua na unaweza hata ukakatika kabisa. Giza ni nini? Kuna giza maana mbili. Na leo sitakuwa na muda wa kwenda kwenye doctrine moja moja. Lakini tuelewane kwamba haya mambo Mungu ametupa neema ya kuyajua. Kuna giza la aina mbili. Kuna giza la mwilini la kawaida ambapo ukiona nje huoni au kunakuwa hakuna nuru, hakuna mwanga, labda saa za usiku. Hilo ni giza la mwilini, nalo ni baya. Vitu vingi, ujambazi unafanyika saa ngapi? Gizani, saa za usiku. Uasherati na uzinzi.
Gizani.
Vipi habari za harusi za duniani?
Usiku.
Gizani usiku.
Wanaweka kanuni kidogo lakini nje kunakuwa ni lazima ifanyike usiku. Na mambo mengine hayo. Hayo ni giza la mwilini. Lakini giza la mwilini ndio linazaa giza la rohoni. Giza la rohoni ni mienendo, matendo. Hata imani vile vile kuna imani za giza. Hujasikia kwamba ni matendo yule jamani mtu wa nguvu za giza? Hujasikia hizo habari? Uchawi, ushirikina, na mambo kama hayo. Wewe mwambie ukitafuta katika imani za dunia hii, imani mbalimbali za dini za watu, utagundua kwamba ndani ya kitabu cha Biblia mambo yaliyoandikwa pale yamekakaa kinuru nuruni. Ni ya nuru nuruni. Kuna dini nyingine nitasema, nyingine labda nitasema tu jumla. Unakuta wanakuambia kwamba wana vitabu vya aina mbili. Kuna kitabu cha nuru na kitabu cha majini. Kabisa unakuta kwamba habari za majini ni sehemu ya maisha yao. Ndio sio? Unaweza kuniambia kwamba hapo kuna nuru. Ngoja akitukosea tutaenda tutampiga jini, tutamsomea albadili ya majini si anachosema maana yake ni kumletea majini ampige. Niambie pale huwezi kuwa na nuru na giza ukasema hivi. Ukiwa na maziwa yaliyochanganywa na maji utasema una maziwa? Hamna, huna maziwa pale. Huwezi ukasema kwamba una na majini anakusaidia, anakufanyia nini? Halafu useme tunatangaza upendo na nini? Hapana, ile ni kanyaboya, ni uongo. That's not true. Na Wakristo na madini dini yao ni wakengeufu, wamekengeuka sana. Lakini kukuta mtu kabisa amefika hatua anakuambia atafanya kwa giza, amini kwa siri. Kukuambia kwamba nina nguvu ya neno la Mungu alafu nina na majini pembeni. Hicho kitu kwa kweli si kukisikia. Hakipo. Lakini je, hawafanyi? Wanafanya. Lakini wanapofanya wanakuwa wametoka katika njia za Yesu Kristo. Wapinga Kristo tutasoma wiki ijayo au wiki mbili zijazo. Anasema wapinga Kristo wameshakuwa wengi duniani kwenye mlango wa pili. Nachotaka kusema hapa ni kwamba anaposema habari za nuru na giza, anachokiongelea ni habari za huduma aliyoileta Yesu Kristo, kazi zake, wokovu wake, maneno. Leo hii katika imani za wanadamu, katika tu kuvuruga nafanya nini? Katika madini dini yao, unakuta unazo mimi nishawahi kwenda na nishawahi kuona na fungua mitandao utaona. Unakuta kanisani wanaweka vitu vinaitwa disco light. Unakuta kuna giza giza afu unakuwa na vitaa fulani vinamulika, yani vinatoa mwanga unaoona kabisa. Hapana. Kanisa la Yesu Kristo ni la nuru katika roho na katika mwili.
Amina.
Mazingira yaliyopo yawe ni nuru. Yawe ni nuru. Kuna kanisa moja linaitwa sio Shakahola. Shakahola ndio ile watu huko. Kuna jingine ina jina inakaribiana na Shakahola. Liko South Africa. Nafikiri bado inaendelea na inapata wateja wakubwa. Ukiingia kanisani unakuta pale mlangoni kuna mtu anagawa bia. Unaingia nayo, unaifikisha kwa huyo anaitwa mchungaji wao, ana likofia fulani la ajabu ajabu. Anaibariki alafu unafunguliwa mnaanza kunywa. Mko katika upendo. Na wakati mwingine walikuwa kabla hawajapata sehemu ya kukusanyikia walikuwa si Jumapili asubuhi wanasali. Zile baa za usiku Jumamosi, Jumatano nini? Kwa sababu asubuhi si inakuwa halina wateja Jumapili. Ndio wanaigeuza wanafanyia ibada pale. Alafu giza hilo kwa lugha nyingine. Ndio ni giza la kiroho. Nuru inaweza kawapo ni asubuhi ndio, lakini giza la roho. Naomba ndugu yangu unanisikia. Amina.
Amina.
Na kuombeni jitahidi kuishikilia hii nuru. Nuru ina tabia ya kuisha.
Lazima tuichochee. Ukiwa na mshumaa au ukiwa na kibatari au ukiwa na umeme, lazima unaongeza unit, la sivyo utakatika utaingia gizani. Lazima tuendelee kuichochea hii nuru
Amina.
katika nafsi yetu, katika maisha yetu. Nuru isije ikaondoka. Ningeweza kuongea mambo mengi kabisa. Biblia inasema katika Zaburi ya 119 mstari wa 105 anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu.
Amina.
Unaona? Kwa hiyo hapo neno linakuja sasa, hapo habari zake ni nini? Ni nuru kinyume na giza. Na kinacholeta ni nini? Ni neno. Anasema katika Yohana 3:19 anasema kulikuweko nuru, kulikuja nuru duniani, watu wakapenda giza kuliko nuru. Si ndivyo ilivyo? Watu wanampenda Kristo kuliko giza za dunia. Kati ya giza za dunia hii kiroho naongelea. Hata kati kiroho na nuru ya Kristo duniani, ipi watu wengi wanaipenda? Sema ukweli. Watu wanapenda giza. Aliyesema ni Yesu Kristo kwa kinywa chake. Alichokifanya Yohana ni kuyanukuu ili kusudi furaha yetu itimizwe. Yohana 3:18-19 anasema hivi. Yohana anasema amaminie yeye hahukumiwi, asiye muamini amekwisha kuhukumiwa. Na hii ndiyo hukumu, sura 19, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Nani anasikia maneno? Wewe maneno yamenyoka haya. Haya maneno, wewe ulize, wewe ni Mkristo, hujawahi kusoma, ulishasoma vitabu vingi, umeangalia movie nyingi, umeangalia mipira mingi, umetumia muda mwingi, lakini hujawahi kusoma kitabu kama cha Yohana mlango wa kwanza mpaka mlango wa 21. Maana umekataa nuru eti. Na unayo. Leo hii watu wana Biblia kuanzia 3. Unakuta kuna moja kwenye simu kama kidogo anakahofuhofu ka Mungu. Ana na nyingine mbili za kuandikwa. Na kwenye simu unaweza kuzipata aina nyingi. Wewe waambieni na kuombeni tuipende nuru kuliko giza. Tuache walimwengu ni wengi. Yaani tupunguze uzito kule, tuje huko ambapo hakuna kitu. Tuwe ni watu wanaopenda nuru kuliko giza.
Amina.
Yes. Amina.
Amina.
Yesu anasema, neno la Mungu anasema katika Wathesalonike wa kwanza 5 anasema bali ninyi ndugu hamumo gizani. Wewe mtu asiye gizani ni mtu ambaye anachukua hiki kitabu, anaenda katika kanisa wanakolihubiri, wanakokihubiri na anakisoma na anajaribu kuishi. Wewe kwambie mbele kidogo atakuja anasema kwamba bado tutakuwa na dhambi. Kwa sababu tumevaa huu mwili, Biblia inasema haiwezekani kuutakasa. Hautakasiki. Utauosha lakini asubuhi utanani. Tofauti na roho. Roho anazaliwa mara moja. Kwa hiyo tunaweka mkazo katika roho lakini hatuachi na mwili vile vile. Tunauosha. Kwani mwili ukishauosha katika hali ya kawaida, umeenda bafuni ukaoga vizuri, ukajisugua, ukakaa hata masaa mawili. Ndio utakuwa umemalizana nao, baadaye utakuja kusafishika. Kuchafuka tena.
Ndiyo.
Vivyo hivyo ndivyo na mwili ulivyo kiroho. Unaoshwa kila itwapo leo.
Amina.
Unaoshwa kila itwapo leo. Unaoshwa kila. Niwahi kufundisha somo zamani kidogo au masomo sikumbuki mangapi, yalikuwa yana muktadha mmoja unayosema Mkristo safisha deki, fagia na kudeki kila siku nafsi yako. So kuna takataka zinazalishwa daily.
Ndiyo.
Unajua vitu vingine tunaishi navyo lakini hatuyataka kuvitafakari na ni mifano kama vile ambavyo tunakula chakula kila siku. Anasema mtu hataishi kwa mkate tu ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana.
Amina.
Kwa nini mtu usokomeze msosi kila itwapo leo lakini huhangaike na kusokomeza msosi wa kiroho? Kwa nini?
Kwa nini jamani? Tuna sababu gani? Alafu huyo huyo ukipata shida, labda umepata msiba, umefanya nini, unasema jamani Kristo mwenyewe ndo atakaye jamani apumzike kwa amani. Wakati unasokomeza mwaka mzima hukukumbuka kusokomeza mambo ya Yesu Kristo. Siku umepata msiba unataka kumkimbilia. Hiyo nayo sio nzuri. Sawa, Kristo ni mwenye rehema, nisimsemee mengine. Lakini ni vizuri. Hivi mtu ambaye alikuwa mkikutana na kupiga teke hajali na nini, siku amepata shida akakukimbilia, utakuwa mwepesi kwenda kumsaidia kirahisi rahisi? Labda nguvu ya Mungu kushika, si ndio? Vipi yule ambaye unakuta siku zote mko naye, awe na shida ana shida na nini, hata wakati yuko kwenye raha zake na anakumbuka nini, siku amepata shida utamkimbilia haraka sana. Wewe tufanye hivyo hata kwa Yesu Kristo wetu, si ndio jamani?
Amen.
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 Yes. Mstari ule wa 6 anasema hivi. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo wala hatufanyi iliyo kweli. Anasema Yesu Kristo ni nuru. Na tunafanya ushirika naye ili kusudi tu mtu mnayeshirikiana ndo ambaye atakusaidia, atafanya nini kwa sababu mna ushirika naye. Lakini tunasema tuna ushirika naye kwa sababu tunataka msaada wake, sawa. Lakini tunaenenda katika giza wakati yeye ni nuru. Hivi mtu yuko kwenye nuru, wewe uko gizani, unaweza kusema kwamba mko pamoja? Hapana, lazima tukutanie kwenye nuru ambayo ndo nuru ya Kristo. Unajua ni nini? Ni mahubiri kama haya, ni neno la Mungu kama hili. Ndiyo. Wewe mwambie, ama neno yasema simaanishi kwamba mimi hapa sitendi dhambi. Basi hata wakasema jamaa mbona anajifanya mtakatifu sana? Hapana. Wewe mwambie ni mtakatifu kwa jinsi ya rohoni, mwili wangu ni mkosefu. Lakini napambana nayo na sijisifu katika. Kuna watu niwahi kufundisha somo jingine za sio zamani sana, nafikiri mwaka jana mwisho. Ninasema watu wanapoona fahari kutenda dhambi. Dhambi zetu zituume. Zituume, zitufikirishe, wakati mwingine zitulize. Ndio, lakini kuna wengine nilitoa mfano, kwa mfano ukuta labda anatokea binti amevaa skin tight, anaenda ananunua mabia yake, anapiga picha anaonyesha dunia nzima Facebook. Alafu kesho na kesho anakuambia niko hivi kwa sababu ya neema ya Mungu inayonifunika na natafuta na mume mwema atokaye kwa Bwana. Tukiscroll nyuma kidogo wiki tatu iliyopita ulikuwa unatuonyesha mapombe yako. Hiyo ni kejeli hiyo.
Amina.
Hiyo ni kejeli hiyo. Nakuta mtu labda ni mbinti, ni mama amevaa suruali ni mchungaji. Alafu anakuambia tuko kwa Kristo. Jamani tusimame tumshangilie Kristo wetu. Anachosema ni kwamba wewe umevaa suruali, unahubiri, uliambiwa si mtu mwanamke ruhusa ya kuhubiri, bali katika utulivu. Alafu unasema tuko kwa Kristo na giza na nuru yake. Huku nyuma ametoka kusema mstari wa 6, tukisema kwamba tunashirikiana naye tukienenda katika giza tunasema uongo, maana yake unamdanganya. Unajidanganya. By the way, hatuwezi kumdanganya Mungu. Sasa tunafanya ni kujidanganya na kuwadanganya watu wengine. Mara mia ujidanganye usiwadanganye watu kwa sababu kesi yake ni kubwa. Mtu unakuta ni Mkristo, ni mama anatembea anaonyesha makalio yake anavyotaka na nini na nini, alafu Jumapili mnakutana na kuambia kwamba tuko kwa Bwana. Unatembea katika giza, unawakosesha watu, alafu wewe mwambie bora tuwakoseshe watu kwa kitu tusichokijua. Kwa kitu tusichokijua. Na sio hivyo tu. Na mambo mengi mengine. Labda ni mchungaji anahubiri umo umo anaanza kuchagua vibinti. Unaweza kusema ni anatangaza nuru lakini anatembea katika giza na anawadanganya wale ambao anajidanganya kwanza. Mkristo ni mlevi. Wewe sasa hivi Wakristo wana tabia nyingine nini? Achana na ulevi peke yake. Kuna tabia nyingine. Kuna tabia ya utapeli na ujanja ujanja.
Unakuta anapita huku na yani ni mtu tu mjanja mjanja hana kauli ya kuaminika hata moja, lakini anakuambia tuko kwa Bwana, nimeokoka na mpenda Yesu. Hapana. Tapeli hauendani na Kristo. Tapeli hauendani na Kristo. Mwingine unakuta mshirikina. Alafu mstari wa 6 ndio unafanana unasema tukisema kwamba tunashirikiana naye na huku tunatembea katika giza tunamdanganya na tunajidanganya. Mstari wa 7, bali tukienenda nuruni. Nuruni nishasema ni wapi? Ni kutembea katika neno la Mungu. Tuanzie pale. Wewe unaweza ukatembea kwenye nuru bado ukajikwaa. Hivi huwezi kuona jua linawaka saa 7 saa 8 kali kabisa ukajikuta unajikwaa chini unaanguka. Sawa, nuru ipo, lakini hailingani na kutembea gizani. Gizani utakuwa umeanguka kila dakika.
Ndiyo.
Kwa hiyo na ukianguka katika nuru uwezekano wa kusimama kwa sababu msaada unauona. Gizani unaweza ukashika kumbe unashika dimbwi la maji. Kwa hiyo ukatumbukia. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Nakwambia tunapokuwa katika hili neno nuru ya Yesu Kristo, yote niliyokushaeleza, ni rahisi kupata msaada. Tunasafishika, sawa tutachafuka lakini tutasafishwa. Tunasafishwa kile tutapolea. Na tunasafishwaje? Ngoja nikwambie. Kinywa anasema jiangalieni jinsi mnenavyo. Anasema katika Yohana 12, amini Mathayo 12. Angalia jinsi mnavyonena. Sema nyingine jinsi mnavyosikia. Anasema kwa maana kila neno kwa kinywa chako utahukumiwa, au kwa kinywa chako utafanya nini? Utaokolewa au utasalimishwa. By the way, ni kinywa kinachotuokoa na ni kinywa kinachotuhukumu. Mtu mmoja alipewa talanta moja katika ile mifano ya Mathayo 25. Mmoja akaja akasema, Bwana wewe najua unakusanya usipopanda, ulinipa talanta, chukua talanta yako hata kama imeshaanza kupata kutu. Anasema tuma nitakuhukumu kwa kauli yako mbaya. Wewe ni mtu mgumu. Akasema okay, usumeniita mtu mgumu na kuhukumu na kuwa mgumu kama na kuprovia kwamba mimi ni mgumu kweli. Wewe mimi Biblia inasema kwao wajitakasao Bwana ataonekana ni mwenye rehema, na kwao waovu atajionyesha kuwa mkaidi. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi ile tulishaisoma ile Zaburi. Hizi zile Zaburi tulizomaliza hivi karibuni, hiyo Zaburi ya 18 mstari wa 26 nasema kwake ajitakasaye utajionyesha kuwa mtakatifu. Bwana anakuja na uso mtakatifu na huruma na rehema. Ukisema Bwana wewe ni mwenye rehema na fadhili ni mwokozi, anakuokoa. Ukisema Bwana wewe ni mtu mgumu unakusanya usipo, Mungu ni mkatili kweli, anawezaje kutupa watu jana? Anasema nitakupeleka huko huko. Ndio tabia ya Mungu. Wewe mami, hata wanadamu kimsingi tukiwa tunafuata Mungu tunatakiwa tuenende hivyo. Kwake ajitakasaye utajionyesha kwa mtakatifu, na kwa mpotovu utajionyesha kwa mkaidi. Ndio tabia za Mungu. Mungu ni pendo, ndio ni pendo kwa wale wenye kutaka pendo. Tuchague Mungu yupi, upande upi wa Mungu. So Mungu ni mambo yote, ana sifa zote. Hivi unajua kwamba Yesu Kristo ndio anafunguo za kuzimu, za jehanamu vile vile. Yes. Ana funguo za mbinguni vile vile. Kwa hiyo ukichagua anasema, "He, niambie unataka nikufungulie mlango upi?" Nifungulie mbinguni, anasema haya. Nifungulie jehanamu, nenda ulikochagua. Wewe ngombe mwanadamu yote ataenda pale alipochagua.
Amina.
For sure. Yes. Mstari tumaliza mstari wa 8 anasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli, naomba kawaite wengine, wala kweli haimo mwetu, haimo ndani mwetu. Leo hii kuna imani nyingi hasa zinazoitwa za lokole Pentecost sijui nini nini, wanakuambia sisi hatuna dhambi. Na hivi wewe mimi Hawa wakina Mwamposa wanaohubiri, unamwona kabisa ana namna fulani anakiri udhambi wake. Anakuwa anataka kuonyesha kwamba yeye hana mwili, yani ni mkamilifu rohoni na mwilini. Ngombe rohoni kukishakuwa giza na mwilini ni giza. Matendo yake hayo yule mtu ni ya giza.
Amina.
Sasa sio giza la mwilini, ni giza la rohoni. Yaani zile giza mbili zinaongelea. Yesu anasema, neno la Mungu linasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe wala kweli. Niliwahi kubishana na watu, mara nyingi huwa nikibishana na watu nikiona wamekomaa na waacha. Kwa naomba Mungu tu. Zamani nilikuwa nakomaa sana, baadaye nikajigundua kwamba nakosea. Ukimpa mtu kweli akashindwa, ukampa tena kweli mkabishana, unatakiwa umwache. Anasema katika King James kitabu cha Tito anasema a man who is a heretic. Heretic ni mzushi wa Mungu. After the first and second admonition, yani ukishamkanya na kumuonya mara mbili tatu, anasema reject, mwachane naye. Utakuwa unapoteza muda. Lakini wewe kubishana na watu si wengi wengi tu, nyakati tofauti tofauti, wanaotaka tu kuambia kwamba hawana dhambi, wamekamilika, haiwezekani tena ukishaokoka unakuwa na dhambi na nini na nini. Wanashindwa kuelewa haya mambo. Ni kwa sababu na juzi kuna mtu mwingine jana, sio juzi jana tu. Ananiuliza maswali kwenye mambo ya imani. Nikamwambia haya maswali mengine unayauliza yanakupa shida kwa sababu husomi Biblia. Ungeshasoma Biblia na majibu. Kwa hiyo najikuta nahangaika kukujibu vitu ambavyo ungeweza kuvipata katika neno la Mungu.
Amina.
Neno la Mungu linasema kwamba tuna dhambi mwilini. Lakini tunatakiwa tuziungame kila itwapo leo. Ndiko kujiosha, kujitakasa kila siku, ndiko kupiga deki kila siku, ndiko kufagia kila siku. Sasa ukishasema huna dhambi yoyote, wewe kwambie zitajazana kwa sababu utakuwa huna sababu ya kupiga deki wala kujiosha, kufua mavazi yako. Tunaweza kuendelea sana lakini ngoja niende. Na hii tutakuja kuiona mbele kwenye Yohana wa kwanza 3, tuta contrast humu, tutalinganisha huku tukifika huku. Na sasa tunalinganisha kabla ya kufika na tufika tutarudi huku nyuma. Anaposema Yohana wa kwanza 3, anaposema mstari wa 9, anasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Sasa mtu anashindwa kuelewa. Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Huku nyuma anasema nimetenda, wewe neno la Mungu limetengenezwa in such a way kwamba wenye kupotea wapotee na wenye kuokolewa waokolewe. Anasema kwa nini unasema nao kwa mafumbo na mifano? Akasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni lakini wao hawakujaliwa. Ili wakiona wasione, wakitazama wasione, wakisikia wasielewe, wasije wakaokoka, wakaongoka nikawaponya. Ndio neno la Mungu liko hivyo. Sio maneno yangu. Sasa hii mistari miwili ni kama ina contrast au inatofautisha, inakinzana. Sivyo ilivyo. Huo mstari nitakuja kusisitiza kwa sababu muda umeisha. Yohana wa kwanza 3:9 anaposema neno la Mungu. Biblia inasema katika Yohana, nitangulia kusema Yohana 3:6. Najua mambo haya yanaenda haraka haraka utaelewa haraka lakini ukitulia utaelewa. Yohana wa kwanza, Yohana Injili 3:6 anasema kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Mungu anatuzaa katika roho, roho haitendi dhambi. Imekamilika. Lakini huu mwili ulioanguka katika dhambi lazima utende dhambi na lazima tuuoshe kila siku, lazima utapambana na roho na kutufanya tuishi maisha shida hapa duniani. Na mistari miwili ya mwisho, tukiungama dhambi zetu atatusamehe, na mstari wa 10 anasema tukisema kwamba hatukutenda dhambi tumfanya Yesu au kumfanya yeye kuwa mwongo wala neno lake halimo ndani mwetu. Hii doctrine kwamba hatutendi dhambi, sijui tumekamilika na nini. Ukisema kwa jinsi ya rohoni nitakuelewa kwa sababu hiyo ni habari za rohoni. Lakini tunaonekana zaidi mwilini kuliko rohoni. Nani anaona roho yako? Ni Yesu Kristo tu peke yake. Kwa hiyo tutakuwa tumeishia hapa. Hii mistari miwili ya mwisho sijajadili sana kwa neema ya Mungu, naweza nikaigusa wiki ijayo lakini nafikiri imeeleweka kwa sababu inarudia mle mle. Tumshukuru Mungu Baba, tunasema asante kwa upendo wako kutupa nguvu ya kuanza kitabu hiki na tumeweza huu mlango wa kwanza kwa upendo wako. Tunaomba maneno haya kawe halisi katika maisha yetu na neno lako likajulikane mpaka misho ya dunia. Tunaona kushukuru yote. Amen.